La yakfi an-nutqu bi la ilaha illa Allah, haitoshi muislamu kusema la ilaha illa Allah, ni lazima ajue masharti. Hatta tanfa'uka hadhihi al-kalima amama Allah azza wa jalla yawm al-qiyamah, ni lazima ujue mengi yanayohusiana na hii kalima. Wa illa law kana mujarrad an-nutq yakfi lanafa'a al-munafiqin, hii kalima ingeliwanufaisha munafiqin, li'annahum kanu yaqulunaha lakinnahum fi ad-dark al-asfali min an-nar. Hadha dalil ala anna al-munafiqina iktafau bin-nutq faqat, wametosheka na kutamka hii la ilaha illa Allah. Na wengi katika Waislamu wameinukia kwenye ule Uislamu wa kuzalika, sema al-imanu imanu al-marba, imanu al-marba. Imanu al-marba ni ile imani ya kuleleka. Anta idha nasha'ta fi baitik, nyumbani ukiinukia watu wa Waislamu. Kwa hivyo imanu al-marba haitakiwi Muislamu kuwa na imani ya kuleleka, la. Al-marba wal-mansha ma yakfi, yataka iman rasikh mabni ala ilm, imani ambayo imejengewa juu ya misingi ya elimu. Sharti la kwanza kwa haraka tulisema ashartu alawwal alilmu, ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma'a mahabbatin wa inqiyadi wal qabulu laha, hadhihi hiya shurut la ilaha illa Allah. Awalan alilm, awalan alilmu, ay alilmu bima'na la ilaha illa Allah, العلم بمعنى لا إله إلا الله نفيا وإثباتا، نفيا وإثباتا، علما ينافي الجهل، علما ينافي الجهل. شرط la kwanza ni alilmu, kuwa na elimu na ujuzi wa hii kalima. An ta'rif, an ta'lam maana la ilaha illa Allah, ujue ma maana la ilaha illa Allah. Na ndio maana katika mabahith ya nyuma tuliyotangulia المصنف رحمه الله تعالى liweka aitafsiri kalima, qala wa ma'naha la ma'buda bihaqqin illa Allah. Na tukasema kwamba la ilaha illa Allah yatadhammanu ruknain, imekusanya rukni mbili. Ar-ruknu al-awwal an-nafi, la ilaha, thumma ar-ruknu ath-thani al-ithbat. Kwa hivyo muislamu lazima aijue, an ya'lam wa yata'allam, na ajifunze hii kalima adhima. An ya'rifa awalan ma ma'na ilah, ma ma'na ilah. Tukasema al-ilah as-sahih annahu al-ma'bud, la ilaha ay la ma'buda. Kadhalika ujue khabaru la al-muqaddar al-mahdhuf, tukasema ni bihaqqin au haqqun, yani la ma'buda bihaqqin au la ma'buda haqqun. Hadha huwa at-tafsir as-sahih. Idhan falkhata'u fi ma'rifati ma'na la ilaha illa Allah, mtu kukosea kuifahamu maana ya hii kalima lahu khutura adhima, ina hatari kubwa sana. Ndio maana tukahadid maana ya ilah na maana al-khabar al-mahdhuf, kwa sababu kunao waliotafsiri la ilaha wakasema la qadira ala al-ikhtira', la qadira ala al-ikhtira'. وهذا ليس بصحيح، لأن كفار قريش كانوا يقرون بهذا، يعني لا خالق إلا الله، hakuna anayeumba isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maquraish walikuwa wanalijua hilo, lakini ma'a dhalik qatalahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliwapiga vita. Wa ila in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah. Kwa hivyo Makuraishi walifahamu maana hii kalima, ndio maana hawakuitamka. Walidhalik Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia qulu la ilaha illa Allah tuflihu, walisema nini? Aja'ala al-alihata ilahan wahidan inna hadha shay'un ujab. Kwa hivyo arafu maana la ilaha illa Allah annahu la ma'buda bihaq. Na wao katika jambo la sarf al-ibada li ghairi Allah ndio ilikuwa ndio marba walioleleka, hawakuweza kuliwacha, walikataa kufanya ibada kumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wengine katika kuitafsiri ile au kuikadiria ile khabar mahdhuf, tumesema la ilaha illa la ni nafiyatun liljins ta'malu amala inna tansibu al-isma wa tarfa'u al-khabar, khabar yake ni mahdhuf Wanaikadiria mawjud, yani la maabuda mawjud. Wale waliotafsiri ilaha kwa maana ya maabud, khabari yake wanasema mawjud, yani la ilaha mawjud. Kadhalika hadha khatar adhim, hadha khatar adhim, hadha yuaddi ila al-aqida al-fasida al-batila ambayo inaitwa wahdatul wujud, pantheism, kwamba la ilaha mawjudun maana yake hakuna mola aliyoko ambaye mawjud yujad. Kumaanisha hii itikadi au lau itatafsiri tafsiri hii kwamba kila kinachoabudiwa fahuwa ilah li'annahu mawjud, falasnam ilah walbaqar ilah. Hii itikadi inaitwa wahdatu alwujud, kwamba kila kiliyoko juu ya ardhi fahuwa ilah, falkalbu ilah waliyadhu billah, walkhinziru ilah. Hii ni itikadi potofu ambao walikuwa nayo wengi katika filasufu, falasifa, maphilosophers ambao leo katika kuenea kwa ujahili kwetu sisi tunaitakidi wao walikuwa ni Waislamu. Fil haqiqa walikuwa si Waislamu, walikuwa wako katika itikadi hii ya wahdatul wujud. Ala sabili almithal, Ibn Sina. Ibn Sina leo skuli watu wanasomeshwa kwenye yari kwamba wale scholars ambao walifanya wonders katika tarikhi ya Kiislamu wanatajwa Ibn Sina mmoja, Al-Farabi wanatajwa wote. Haulai kulluhum kuffar. Itikadi yao ilikuwa ni wahdatul wujud, kwamba kila aliyoko kwenye ardhi fahuwa ilah. Waqad kaffara Ibn Sina al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, wa qablahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Walikuwa wana itikadi mbovu hii, itikadi ya wahdatu alwujud, pantheism. Kwa hivyo ni muhimu sana kuifahamu maana la ilaha illa Allah. Qulna alilmu bimaana la ilaha illa Allah nafyan wa ithbatan, ujue ma maana nafi la ilaha, wal ithbat, ujue ni nini maana ya illa Allah. Ilmu ambayo yunafi aljahl, ambayo inakwenda kinyume na jahl. Alilmu dhidduhu aljahl. Kwa hivyo haiwezekani mtu awe yatakallam au yaqulu hadhihi alkalima wa huwa yajhal maanaha, haijui maana la ilaha illa Allah, yasema tu. Muuliza nini maana la ilaha illa Allah, ma yaarif. Fahadha laysa lahu ilmun bila ilaha illa Allah, la budda an yakuna lahu ilm. Ma dalilu ala hadha ash-shart? Dalili ya hii sharti nini? Tumesema kila tunachokizungumza musannif anatufundisha tutolee dalili. Walidhalika hii inaitwa al-usulu thalathatu wa adillatuha, kullu ma yadhkur yadhkur bidalil. Dalili ya ilmu kwamba ni sharti katika la ilaha illa Allah, qawluhu subhanahu wa ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Hii ni amri anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal amru lahu wa li ummatihi. Amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikija yaumu wa yashmalu al-umma illa idha dalla ad-dalilu ala takhsisihi lahu, illa ikiwa imekuja dalili kwamba hii ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'lam, jua, jifunze, yani fa'lam ay ta'allam annahu la ilaha illa Allah, kwamba hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kidogo tunakwenda haraka kwa sababu ya wakati, na tutataja baadhi za adilla, wa illa al-adilla kathira. Hii ni dalili katika Qur'ani na ziko nyingine. Dalili katika Sunna, taja moja, hadithi ya Uthman radhiyallahu anhu alladhi rawahu Imam Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man mata wa huwa ya'lamu an la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Man mata wa huwa ya'lam. Ash-shahid min alhadith wa huwa ya'lam, yule atakayekufa hali ya kuwa ana ilmu, ana ujuzi kwamba hakuna anayefaa kuabudiwa isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, dakhala aljanna. Sawa. Kwa hivyo zile adilla zilizokuja, man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yuhmal ala madha? Hadhihi an-nusus mutlaqa tuhmal ala al-muqayyad, أن النص المطلق يحمل على المقيد، فيشترط النطق مع العلم La ilaha illa Allah. Sawa? Sharti ya pili, al-yaqin, kuwa na yaqini juu ya hii kalima. Ushajua, ushafahamu, ushaisoma la ilaha illa Allah, taarif maana la ilaha illa Allah. Alana takunu mutayaqinan lima taqulu wa ta'taqid, uwe na yaqini juu ya haya maneno. Ukisema la ilaha illa Allah, yani la ma'buda bihaqqin illa Allah, an takuna ala yaqinin bihadhihi alkalima, uwe na yaqini juu ya haya maneno unayozungumza. Alyaqinu bimadluliha wa ma'naha almunafi lishakki wadh-dhann. Alilmu bimadluliha wa ma'naha almunafi lishakki wadh-dhann, uwe na yakini juu ya madha yadullu alayhi hadhihi alkalima, madlulat, yani maana hadhihi alkalima, an takuna ala yaqin. Unaposema hakuna anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, haya maneno uyazungumze kwa yaqini kwenye moyo wako, usiwe na shaka ndani yake. Lakini pia wale wanaoabudu masanamu pia naona wako sawa, yule anayeabudu Yesu pia yuko sawa. In kunta mu'taqidan dhalik fa anta lasta ala yaqin. Uwe na yaqini juu ya hii kalima na maana yake, bihaithu la yatra fi nafsika shak, adna shak, hatta shaka kiasi gani ndogo, la yatra fi qalbi, huna shaka kabisa. Na haya yanadhihiri kupitia sira ya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim fi al-ahd al-makki, walipokuwa Makka, walipolazimishwa kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kina Bilal na wengineo. Qul Hubal, sema Hubal, yani amtangaze ile miungu yao na sanamu. Lakini Bilal alisimama rasikh. Limadha? Hadha huwa al-yaqin. Kama ingelikuwa mwingine anaweza kuona ya nini Sheikh tabu hizi bwana, adhabu mimi nikose roho yangu kwa sababu ya la ilaha illa Allah. Lakini baqiya Bilal wa ghayruhu min sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam rasikhan kaljibali shummi rasiya, kama jabali la yataza'za' wala tuza'zi'uhu al-a'asir, hatikiswi na pepo kabisa, li'annahu ala yaqinin bihadhihi الكلمة. ما الدليل على هذا الشرط؟ أدلة كثيرة. Kwanza قوله سبحانه وتعالى إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. ثم لم يرتابوا. إنما المؤمنون، hakika wale waumini wa kweli, alladhina saddaqu Allah wa rasulahu, ambao wamemsadikisha Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Waumini wa kikweli ni wale ambao kwamba alladhina amanu billahi wa rasulihi, ni wale walimwamini Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Kisha lam yartabu, hawakuwa ni wenye kuwa na shaka. Ma shakku, lam yartabu yani lam yashukku fi maana la ilaha illa Allah, hawakuwa na shaka. Amma man shak, yule ambaye anashaka juu ya haya maneno, fahadha laysa bimu'min, mithluhu mithlu almunafiqin qalu hadhihi alkalima, lakin hawakuwa na yaqini juu ya hii kalima, ndio maana kanu shakina. Abdullah ibn Ubay ibn Salul alitamka hii kalima, lakini ma indahu yaqin, kana yashuku. Ndio maana mguu mmoja alikuwa kwenye Waislamu, mguu mmoja mudhabdhabina baina dhalik, la ila haula wala ila haula. Lakini almu'min ambaye ameitamka la ilaha illa Allah biyaqin, la yashuku kwamba dini ya Uislamu ndio dini ya haki, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu huwa al-ma'budu duna man siwah. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema inma yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wartabat qulubuhum wa hum fi raybihim yataraddadun. Inma yasta'dhinuk, Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika wale wanakuomba idhni ya kukaa nyuma wasiende kushiriki kwenye vita, yani yasta'dhinuka an at-takhallufi an al-jihad, wale wanakuja kutoa excuses ili wapewe idhni wasende kwenye vita pasina hawana sababu, yani kwamba hawana sababu, wataka tu kukaa nyumbani, wanaogopa.
Alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, ni wale ambao imani yao juu ya Allah na siku ya mwisho ni imani dhaifu, hawajakita imani zao. Kisha anasema wartabat qulubuhum, nyoyo zao zina shak. Irtabat ay shakkat. Anasema Ibn Kathir rahimahullah ta'ala katika kuitafsiri neno yataraddaduna ay yatahayyarun. Tahayyur ni kwamba hujui wewe ufanye lipi, mara sijui Waislamu, mara alisema taraddud. Yuqaddimuna rijlan wa yuakhiruna ukhra, wanatanguliza mguu mmoja, mmoja analeta wako nyuma. Inawezekana kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mkweli, lakini kisha arudi nyuma. Hadha indahu raib, indahu shak fi la ilaha illa Allah. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alladhi rawahu Muslim min hadithi Abi Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah la yalqa Allah biha 'abdun ghayra shakkin fihima illa dakhala aljanna. Yani la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hii kalima ambayo ina rukni mbili, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenye kuisema hii la ilaha illa Allah ghaira shak, hali ya kuwa hana shaka juu ya hiyo kalima, illa dakhala aljanna, ataingia peponi. Ashahid min alhadith ghaira shak. الشرط الثالث الإخلاص المنافي للشرك. الإخلاص المنافي للشرك, kuwa na ikhlas juu ya hii kalima, ikhlasi ambayo inapingana na shirki. Kinyume cha ikhlas ni shirki. Ma maana hadha shart? Ni kwamba awe Muislamu katika kuitamka hii kalima, la yantiquha, haitamki hii kalima kwa min ajli ana maslahi fulani anayataka ya kidunia, au anaitamka hii kalima kuwafanyia mudahana Waislamu. Kam minan nasi al-yawm, wengi katika Waislamu leo, ndugu zetu wanasilimu. Utasikia mtu amekuja msikitini ataka kusilimishwa. Naam, sisi wajibu wetu ni ikiwa mtu amekuja msikitini kusilimu ni kumsilimisha. Hatujaambiwa tumpekue na tumuulize masuala mingi, wewe ni mkweli ama si mkweli? La, maadamu ametudhihirishia yeye atakusilimu, tutamsilimisha. Lakini kuna wengine usilimu ni wa kweli katika kusilimu kwao, lakini wengine husilimu kwa sababu ya malengo fulani. Pengine kuna binti ambaye alikuwa wamekutana huko, amempenda wa Kiislamu. Sasa pengine ameona njia ya kuweza kumpata yule binti ni awe Muslimu, manake wazazi wake watakubali amuoe akiwa si Muislamu. Na kosa lingine ambalo tunafanya sisi ambao tunawasilimisha wale, baada ya kuwasilimisha kuwaacha tu namna hiyo, kumuulizi tena, haulizi tena chochote. Yule atakusimamiwa, kufundishwa mambo ya Uislamu, na ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwafanyia masahaba. Baada ya kuwasilimisha alikuwa akiwafundisha. Lakini wewe utamsilimisha mtu kisha umwache, umuulizi chochote, hakuna ile ta'lif alqulub. Ta'lif alqulub mpaka katika sheria ya Uislamu wamewekewa fungu la zaka wale ambao ni Waislamu wapya wamesilimu, kuogopea wasije wakatoka kwenye dini ya Uislamu, wamewekewa fungu la nini? Zaka. Ta'lifan liqulubihim, imma muallafatu qulubuhum ni wale ambao wamesilimu ni wageni, au ni wale ambao kwamba yurja islamuhum, wanatarajiwa kusilimu kwao. Kwa hivyo yambaghi liman yatawalla hadha al-amr, na ni kukosa mipango kwa misikiti yetu, wa illa yatakikana katika kila msikiti kuweko mikakati namna gani wale wanaosilimu katika ule msikiti wafatiliziwe, wamefika wapi, wapelekwe kama ni kwenye vituo vya kusoma, wasome, wafuate, wasaidiwe, kwa sababu wale mara nyingi wamepambana na changamoto katika familia zao. Ima ametupwa, ametolewa ndani ya nyumba, muhaddad hayatuhu fi khatar, maisha yake yako kwenye hatari. Kwa hivyo lazima wasimamiwe hawa, na ndio maana tukasema Uislamu ukaweka katika wale mafungu wanane ambao wanapewa zaka, wao ni mmoja wao, Almuallafat qulubuhum. Kwa hivyo ashartu thalith al-ikhlas almunafi lishirk. Tukasema maana al-ikhlas an yaqula hadhihi al-kalima mubtaghiyan wajha Allah azza wa jalla wad-dar al-akhirah. Ni mtu aiseme hii la ilaha illa Allah kwa min ajli ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuitafuta akhirah. Hakuna maqasid dunyawiya, ma indahu maarib ukhra, hana malengo mengine wala mambo ya mudahana na kuwadanganya watu kwamba yeye ameslimu. Madalila ala sharti al-ikhlas, kila aya ambayo ndani yake kuna fihi al-amru bil ikhlas inaingia hii sharti. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ala lillahi ad-dinul khalis fi surati az-Zumar, ala lillahi ad-dinul khalis. Allah Subhanahu wa Ta'ala yake yeye ni dini ambayo ni khalisan liwajhihi subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Allah azza wa jalla anasema wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Amma katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala alayhi salatu wassalam fi alhadith alladhi rawahu al-Imam al-Bukhari, as'adu an-nasi bi shafa'ati yawm al-qiyamah, yule ambaye atanali saada, atafurahia shafaa yangu siku ya kiyama, uombezi wangu siku ya kiyama, man qala la ilaha illa Allah, ni yule ambaye atasema la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi au nafsihi. Huyu atapata saada ya Allah ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuombewa fi mithli hadha al-yawmi al-asib, siku nzito hii. Kuna watu watashafaiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni miongoni watakaopata shafaa ya Mtume alayhi salatu wassalam ni yule aliyetamka la ilaha illa Allah kwa ikhlas, la riyaan, akusema la ilaha illa Allah riyaan, kwa kuonesha watu, wala sum'atan, wala liajli masalih dunyawiya, kalla. Amesema la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi, hali ya kuwa ana ikhlas katika moyo wake. Kadhalika katika hadithi ya Itban ibn Malik inda al-Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha harrama ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Allah ameuharamisha moto, yani hatachomwa na moto, bimaana hataingia motoni. Yupi huyo? Man qala la ilaha illa Allah, aliyesema la ilaha illa Allah yabtaghi bidhalika wajha Allah. Malengo ya kusema la ilaha illa Allah ni kutafuta radhi za Allahu jalla wa ala.